Atakuwa sawa.
Inshallah, mimi naamini kwa uwezo wa Allah atakuwa sawa. Tuendelee kumuombea tu kwa sababu tayari ameshaanza matibabu, Mungu atamfanyia wepesi.
Kwa nini Mungu anatupitisha kwenye majaribu makubwa?
Mke wangu, usiseme maneno hayo. Sio vizuri kabisa kunena maneno hayo. Usilie sasa, utafanya mtoto ajisikie vibaya. Sawa. Mtoto yuko sawa.
Mwanangu.
Jikaze basi mke wangu. Unapokuwa unalia hivyo na kuzungumza hayo maneno ya kufuru Mungu, alafu tafanya mtoto ajisikie vibaya zaidi. Huwa atakuwa sawa tu.
Sijui hata kimempata nini. Alikuwa sawa.
Dawa zimeshapatikana. Hivyo mnaweza mkanipisha nikaendelea na matibabu.
Dawa zimepatikana vipi dokta?
Pamela amenunua.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi? Mbona kama uko sawa?
Mama, tukiwa madrasa, Nilhamu amedondoka ghafla.
Ana shida gani? Allah amfanyie wepesi apone kwa haraka. Lakini kuumwa ni sehemu ya ibada mwanangu. Mungu atampona inshallah.
Sawa, lakini mama, nawaonea huruma wazazi wake, maana maisha wanayopitia ni maisha magumu sana. Maana tangia Sheikh Mfaume afunge biashara yake, wanapitia maisha magumu sana. Na si unajua tena mambo ya ugonjwa, hatahitajika tena pesa ya matibabu. Naonea huruma sana.
Usijali binti yangu, najua hali unayopitia kuhusu rafiki yako, lakini hali anayopitia Ustazi Mfaume, mitihani ni sehemu ya kawaida kwa binadamu. Hata manabii wetu walishapitiaga hiyo, Nabii Musa, Suleiman, lakini hawakuacha kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa kikubwa binti yangu, tukae tuwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, apone kwa haraka. Na yuko wapi sasa?
Wamempeleka hospitali.
Sijali binti yangu, tuombee dua, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, atapona kwa haraka. Tutakuwa naye tena.
Basi sawa, insha Allah mama.
Pamela, kigezo cha mimi kuwa kwenye matatizo isiwe sababu ya wewe kutaka kuimiliki familia yangu. Tafadhali kuanzia sasa naomba ukae mbali na maisha yangu, kaa mbali na familia yangu. Sihitaji kukuona katika maisha yangu hata chembe. Unataka nini kwenye maisha yangu wewe?
Mfaume, mimi sina ubaya wowote. Niko hapa kwa ajili ya kusaidia.
Mimi sihitaji huo msaada wako Pamela. Mimi sio kilema. Kuna watu kibao ambao wamekaa huko wanahitaji misaada. Kuna watu kibao wasiojiweza ambao wanahitaji misaada, lakini sio mimi. Sihitaji msaada wako. Kaa mbali na maisha yangu. Sitaki kuja kuonekana mbaya kwenye hii jamii. Sitamani kuja kuonekana nafanya vitendo vya ajabu kwa ajili ya upuuzi kama nyinyi. Kaa mbali na maisha yangu.
Sihitaji kukuona kabisa ukiwa karibu na familia yangu. Tafadhali, usitaki kuniharibia maisha yangu na familia yangu. Usitaki kuniharibia funga yangu. Please. Sihitaji chochote kutoka kwako. Wewe ni binadamu gani usioelewa?
Samahani sana mama yangu kupotezea muda kidogo.
Sijali.
Sasa mama, mimi kuna kitu nimewaza. Sasa nikasema siwezi kufanya peke yangu bila kuja kushirikisha kidogo. Mama bwana, mimi nimewaza kufungua darasa la wanawake. Unajua mama, sisi wanawake tunajisahau sana kwenye ndoa zetu. Yaani kuna vitu tunafanya kwenye ndoa tunaona kabisa tunakosea, lakini bado hatutaki kumrudia Mungu. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nataka niwashawishi wanawake kurudi sana kwa Mwenyezi Mungu, sababu naona tumesahau sana. Na vile kuna makosa tunayafanyaga wenyewe hatujui kama tunakosea. Sasa nikawa naomba kama mkono kako kadogo huo unanisupport support mama yangu. Mimi najua wewe una madini mengi mama.
Mashallah. Mashallah binti yangu. Yaani umewaza wazo ambalo hata mimi sijawahi liwaza hata siku moja. Yaani kitu ulichokisema ni kitu sahihi sana. Hasa sisi wakina mama tunajisahau sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna vitu tunashindwa kuvifanya. Kuna vitu tunavisahau. Kwa kama umejaliwa, Mwenyezi Mungu akujalia neema ya kukumbuka kwamba sisi wanawake wote wa Kiislamu tukakutane pamoja, tukajadili masuala ya Mwenyezi Mungu na kukumbushana kuhusu funga, basi Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka sana binti yangu.
Amin. Inshallah mama yangu, inshallah.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana binti yangu, na usisite kuja hapa nyumbani. Mimi tuko pamoja, lakini sasa siwezi kufanya maamuzi mwenyewe mpaka nimsubirie Sheikh Abdul ambaye ni mume wangu. Akishanipa jibu, basi nitakutafuta binti yangu, nitakuunga mkono kulifanya hilo jambo. Vipi funga yako? Vipi familia? Na wajambo?
Kwenye ndoa yangu mama, alhamdulillah Mungu anasaidia japo kuna vimitihani kidogo.
Mwenyezi Mungu akujalie subira kwenye ndoa yako mwanangu. Usifikie mitihani hiyo unaipata peke yako, hata sisi mama zako pia tunaipata, ila tunavumilia. Si umenielewa? Mitihani hiyo ipo kwa wanawake wote. Kama Mwenyezi Mungu angesema nyumba zote zitoe paa, majumba yawe wazi, madirisha na after shot, Mwenyezi Mungu angeamurisha kama madirisha, mabati, milango iwe wazi, basi wewe ndoa yako ungeona nzuri, ndoa za zingine ungeona zinawaka moto.
Inshallah mama yangu, asante sana.
Basi kumbuka kuswali pia na kumwombea mume wako, kwa sababu pepo zetu sisi wanawake ziko miguuni kwa wanaume zetu.
Amin mama.
Ay, karibu.
Haya mama yangu, asante. Nashukuru sana mama. Asante sana.
Haya, inshallah. Ile swala la Shamimu natakiwa tulifanyie kazi. Inatakiwa tumuunge mkono kwa kadri tunavyoweza na lifanyike kwa haraka. E Mwenyezi Mungu tujalie tulifanye kwa wakati. Natakiwa tumuunge mkono. Hatutaki kumwacha kwa hili.
Wewe kifupi nyundo, nilikuwa nakutafuta sana wewe.
Assalamu alaikum.
Kelele wewe. Haya maongezi sio ya amani. Hasira zangu kwako ni vile unavyomfanya Nilham hawe mjeuri kwangu mimi.
Na vipi kama Mungu akiamua kuonyesha hasira zake kwa wanaomkosea?
Kelele wewe, tena nyamanza.
Ndiyo, unakosea dada Fatuma. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa ibada, huu ni mwezi wa kheri. Inapaswa ubadilike kabla dunia haijakubadilisha. Hata kama ukinipiga, bado nitasimama kwenye njia ya haki. Unakosea dada Fatuma. Kila unachokitegemea hapa duniani ni mali ya Mungu, kuanzia uhai wako, pumzi yako na vinginevyo vyote.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mashallah, dada Fatuma umependeza.
Samia, naomba uweze kunisamehe kwa yote niliweza kukufanyia. Najua nimekukosea pakubwa sana.
Mimi nilishakusamehe dada Fatuma, na umechukua maamuzi makubwa sana. Unajua sisi ni binadamu, hapa duniani tunapita tu. Leo tuko hai, kesho tumekufa. Leo tuko wazima, kesho tunaumwa. Kwa hiyo mimi nilishakusamehe.
Sawa, asante. Alafu nilikuwa naomba ukiwa unaenda madrasa au unanipitia tu, tunaenda wote.
Kuhusu hilo tu, mimi nitakuwa nakupitia. Tutakuwa tunaenda wote madrasa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Asante. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Vipi hali?
Dafeti, una taarifa kama Nilham anaumwa na yuko zahanati?
Hapana, sina taarifa zozote zile. Subiri nimpigie ofisini.
Sawa.
Kwanza ndugu yangu, naomba unisamehe sana, pia naomba usinichoke kwa sababu mpaka sasa kiukweli jitihada zangu zimegonga mwamba. Hali ya mtoto wangu ni mbaya sana. Mwanangu yuko hospitali, yuko zahanati pale amelazwa, anaumwa sana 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 ndugu yangu. Na nimejaribu kupambana kadri niwezavyo, lakini nimekosa kabisa namna ya kufanya. Kwa hiyo mahesabu yangu nikaona moja kwa moja nikutafute wewe ndugu yangu kwenye kile kiasi chetu, unipatie walau kiasi kidogo tu kwa ajili ya kwenda kusimamia matibabu ya yule mtoto pale.
Shangu mimi nikupe pole kwa hayo yanayokusibu ama yaliyokutokea katika mwezi huu. Maana hizo ni changamoto kwa umri wa binadamu. Unaelewa? Lakini pia nikutie imani kwamba Allah atafanya wepesi tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Amina inshallah.
Na hapa nina kiasi kidogo ambacho nilipanga kwa ajili ya futuru, ila kwa sababu na changamoto acha nikupatie.
Sheikh Hassan, yani labda kama utakuwa hujanielewa. Sijasema kwamba nina shida ya pesa ya iftari. Hapana sheikh wangu. Leo shida yangu mtoto wangu anaumwa sana. Binti yangu Nilham hali yake sio nzuri. Kwa hiyo mimi sikuhitaji kabisa pesa ya iftari. Mimi nilichokuwa nakitaka kaka, unipatie walau shilingi 30,000 ili niweze kwenda kukomboa pale matibabu ya mtoto. Walau ili mradi mtoto wangu aendelee kupata matibabu kaka. Lakini hii kaka nitafanya nini?
Sheikh Mfaume, Kumbuka nimekwambia nimebaki na kiasi hicho, tena nilikipanga kwa ajili ya kufuturu baadaye. Yaani nikiwa na maana sina chochote ambacho niko nacho. Yaani hata hiyo futari ya baadaye sijajua nitafanyeje. Ila kwa kuwa una matatizo nimeona nikupatie wewe kwanza shehe wangu. Yaani lipi baya hapo nimelifanya shehe wangu? Lakini pia nimepata wazo. Unaonaje ukaenda kwa Sheikh Abduli? Huenda atakufanyia wepesi pia kufanikisha tatizo lako. Sheikh Mfaume, mbona upo katika sintofahamu? Sheikh Abduli ni mwenzetu na unafahamu ni imamu mzuri tu msikitini. Mtu ambaye kaishika dini vizuri tu. Unaonaje ukakutana naye akakusaidia hilo jambo lako?
Allahu Akbar. Basi sawa Sheikh, shukran. Alhamdulillah. Asante sana.